Katika ripoti hiyo ya Tume ya Maboresho ya Taasisi za Haki Jinai, mapendekezo yake yamejikita kubadili taswira ya jeshi la polisi, huku maoni ya wadau yakisadifu hali halisi.
Mamlaka za kukamata kila mtu anazo. Ukiangalia watu wanapelekwa kwenye sehemu ambazo hazijulikani. Mtu anakamatwa hapa sasa hivi, unafuatilia polisi wanakuambia hatunaye, tutapita vituo vyote hatunaye, lakini baadaye unasikia polisi wanakuambia tulikuwa nao. Tulipata tatizo hapa la Tito Magoti, kama mnakumbuka, tulizunguka vituo vyote hapa tukaambiwa hawana huyo mtu, lakini baada ya siku 3 siku 4 polisi wanakuambia tunaye. Je, walikuwa wanamshikilia wapi? Kwenye mazingira gani? Kwa hiyo unaona tume kabisa inaainisha kuna sehemu ambazo watu wanashikiliwa ambazo sio rasmi. Tumekuwa na kesi moja ya bwana mmoja mkimbizi anaitwa Abdisalam juzi hapa. Abdisalam tumeenda naye mahakamani juzi, kaachiwa huru. Watu wa uhamiaji wamemkamata, wamekaa naye karibia wiki, tulikuwa tujua wamemshikilia wapi. Tumeenda mahakamani, tumepeleka application ya habeas corpus. Hawajaja mahakamani, kesho yake wamemtowesha na wamemrudisha kwao. Kitu kibaya ambacho ningeweza kusema, huu mfumo unaweza ukawa ndio unafanywa na jeshi la polisi, lakini pia unaruhusu uhalifu kufanyika ndani yake. Maana ukiruhusu mfumo ufanyike usivyokuwa rasmi, ina maana hata wahalifu wanaweza wakaingia wakawa wanafanya kama wanavyofanya. Ni kama polisi wanaotembea na gari ambayo ina namba au ina namba ambazo hazieleweki. Wahalifu nao wanaweza kutumia njia hiyo hiyo, na ndio maana hata watu wanaotoweka, ukisikia Azory Gwanda alitoweka, sijui nani alitoweka, mwisho wa siku ananyoshea mkono jeshi la polisi au serikali. Jicho letu sasa hivi ni kwenye utekelezaji wa mapendekezo. Kwa hiyo ndio hapo tunatakiwa tuweke macho yetu zaidi na kufuatilia kuona kama utendaji utabadilika kwenye vyombo vyetu vya dola.
Hali hiyo imeshuhudiwa pia kwa upande wa magereza na maoni ya bodi mpya ya parole yakilenga kufanya maboresho ya sheria zake.
Sheria hii kwa upande wangu na mtizamo wangu imepitwa na wakati. Mchango wa ripoti ya haki jinai aliyoiwakilisha Mheshimiwa Chande siku ya Jumamosi kwa Mheshimiwa Rais itatusaidia sana, kwa sababu yako maeneo ambayo itabidi tuyatizame kuona kwamba sheria imekaaje na ni sheria ambayo itatusaidia na kumsaidia mfungwa katika kupata haki zake.
Ripoti imemulika, tutarajie mabadiliko gani?
Hivi karibuni waandishi wa habari na wananchi mkae mkao wa kula, mnakwenda kuona mambo mazito sana ya mabadiliko katika utendaji kazi wa jeshi letu la polisi katika matumizi ya mifumo na teknolojia za kisasa, lakini kuimarisha vitendea kazi na mazingira yao ya kuishi.
Ni ripoti ilikusanya na kuchakata taarifa kutoka nchi nzima kwa zaidi ya miezi 5 tangu Februari mosi mwaka huu, wadau wa haki jinai wakiwa na matumaini ya mabadiliko kwenye dosari walizozibaini. Ahimidiwe Olotu, Azam News, Dar es Salaam.
Azam TV, burudani kwa wote.